Ndani ya chakula. Somo letu linasema baraka au laana ndani ya chakula. Sijui kama ulifahamu kwamba kile ulicho nacho kinaweza kikakubariki ama kikakulaani. Watu wengi sana hawajajua matumizi ya chakula kwamba yanaweza yakaleta mlipuko mkubwa wa kujigundua. Watu wengi hawajafahamu kwamba matumizi ya chakula yanaweza yakakuletea baraka au laana katika maisha yako. Je, ulifahamu kwamba kama wewe una chakula na haumpi mzazi wako, mzazi wako analala njaa, akikutamkia laana itakupata. Sijui kama ulifahamu hilo. Na chakula kile ni wewe ulikitafuta, sio cha kwake, ni cha kwako. Na ukalaaniwa kwa sababu ya chakula ambacho wewe mwenyewe umekitafuta. Je, ulifahamu kwamba ukitengeneza karamu, harusi, ualike watu na ukose kuwalisha, je, ulifahamu kwamba watakusema watakapokuwa wanaenda nyumbani? Wewe jaribu hapa Kuria, ualike watu alafu waje tu, lakini ni kama hawakula washibe. Watakuwa wanasema sasa ile ilikuwa harusi ya aina gani? Hata chakula hakikuwepo. Na ndiyo sababu katika harusi ile ya Kana ilibidi Yesu aingilie kati. Ni kitu gani alikuwa analeta pale? Ili bwana na bibi harusi wasipate aibu. Kuna vitu vingine ambavyo vinaleta aibu katika maisha haya, aibu ndogo ndogo, na zingine hata zinakuwa aibu kuu, aibu kubwa. Sasa somo letu kumbuke linasema kwamba kuna baraka au laana ndani ya chakula. Je, unafahamu kwamba kunaweza kukatokea mlipuko mkubwa wa huduma katika kugundua namna ya kutumia chakula? Sijui kama unafahamu hilo. Tunang'ang'ana sana namna ambavyo tunaweza tukatengeneza krusedi kubwa kubwa ili watu wapate kumuona Yesu, na huku hatujafahamu namna ya kutumia chakula. Dada yangu hapa Nyabohanse anaitwa Rael. Walianza kulishalisha watu wakati wa corona, wanafanya house to house fellowship. Alafu unajua walikuwa na watu wengi tu, watu kama 80 ambao walikuwa wanafanya fellowship, ushirika pamoja na wao. Watu wengi hawakuwa washiriki, na mpaka sasa hivi watu wengi wamemuona Yesu kupitia kwa chakula. Sasa yeye ni mkarimu kwa kutoa chakula. Sasa wanapokuwa wanaenda house to house fellowship, wanahakikisha kwamba wanakula wakati huo wa corona. Hata sasa hivi siku za Sabato nyingi watu huo wanabeba, na wale ambao hawajiwezi wanakuja kula. Sasa unapata watoto walikuwa wanaalikana kwamba kuna chakula pale. Sabato ijayo wanaalika mama, na kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya, watu wanakuja ili wale. Wanapokuja ili wale, sio kwamba wanakuja ili wamuone Yesu. Baada ya muda fulani watu wale wanakuamilia pale, wamepata sasa, wanapata kile halisi ambacho kinafaa kitafutwe. Mimi nilisikia kwamba unataka muwe na lunch program hapa. Nilisikia fununu. Hamjui kitu ambacho kitafanyika na hiyo lunch program. Kanisa linaweza likajaa na hiyo lunch program peke yake. Wakati Adamu waliumbwa wakawekwa katika shamba la Edeni, Mungu alitoa maagizo kwamba nimewapa chakula kwa matumizi yenu, matunda yote ya mti wa bustani nimewapa muyatumie kama chakula, lakini mti ulio katikati ya bustani wa Edeni musile Wala msiguse. Wakati Hawa alidanganywa na yule nyoka akafanya kinyume chake, tunaona tuko hapa tunateseka. Tunateseka kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula. Lakini hata hivyo, tunaweza tukifahamu namna ya kutumia chakula, tutaona vitu vingine ambavyo hatujawahi kuviona katika maisha. Huduma zetu zitabadilika. Tutasoma kitabu cha Luka 24 fungu la 13. Tunataka tuangalie mifano michache ya watu waliotumia chakula. Luka 24 fungu la 13
13 inasema,
inasema,
na tazama, siku ile ile
natazama siku ile ile
watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja,
watu wawili walikuwa wakiendea kijiji kimoja,
jina lake Emau,
jina lake Emau,
kilichokuwa mbali na Yerusalemu
kilichokuwa mbali na Yerusalemu,
kama mwendo wa saa 2.
kama mwendo wa saa 2.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Nao walikuwa wanazungumza habari ya mambo yaliyotukia. Achia hapo. Mambo haya yanahusu watu wawili. Mmoja anayetajwa hapo katika huu muktadha, tukiendelea kusoma, anaitwa Cleophas. Na kwa utafiti nilioufanya niligundua kwamba na mtu mwingine aliyekuwa anazungumza pamoja na yeye alikuwa ni Mary mke wake. Na yule mtu aliyewakabili katika gunzo, katika mdahalo, walipokuwa wanazungumza, wamekasirika, wamesononeka, wanatafakari kuhusu matukio yaliyofanyika pale Yerusalemu. Matukio gani? Kwamba huyu alikuwa ni Yesu, tulikuwa tunamtarajia kwamba angekuwa Masihi, sasa imetokeaje tena wamemuua? Wamehuzunika. Mara Yesu akawakabili, akaanza kutembea pamoja na wao. Katika mafikira yao akagundua kwamba hao watu wanahitaji jibu kwa ajili ya kile ambacho kimewasononesha. Biblia inaendelea kutusimulia kwamba walikuwa wanazungumza habari za Yesu, lakini Yesu yuko katikati yao. Wanasema, unajua kulikuwa na mtu kama huyu na huyu na huyu na huyu. Alafu Yesu akawauliza, mnazungumza habari gani? Kwani wewe ni mgeni katika Yerusalemu? Wewe ni mgeni katika Yerusalemu. Unajua kuna watu maarufu wakifa, hauna haja ya kuambia mtu eti mtu alikufa. Wakati Kibaki amekufa, mtu angeuliza kwamba ni nani amekufa, si ungemuelewa vizuri? Ungesema pengine huyu ni mwehu, mwenda wazimu. Sasa wanazungumza habari za Yesu, lakini Yesu yu katikati yao, lakini hawajamuelewa, hawajamuelewa. Sasa wakaanza kumhabarisha Yesu habari zake mwenyewe. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yesu, tulikuwa tunatarajia kwamba angekuwa Masihi. Unajua hii ninaita ni mchezo ndani ya mchezo. Kama umewahi kuona michezo ya kuigiza, sasa huo ni kama mchezo wa kuigiza. Wanaambia Yesu habari za Yesu na hawajui kwamba wanazungumza na Yesu. Macho yao yamefungwa. Yesu akaanza kuambia habari za unabii, jinsi ulivyokuwa unasema, matukio jinsi Musa alivyoandika na manabii kwamba itatukia nini Masihi atakapokuja. Lakini mioyo yao iliwaka tu moto. Biblia inasema mioyo yao iliwaka tu moto, lakini macho yao bado yakafungwa. Kuna watu wengi sana ambao wanahubiri habari ya Yesu. Kuna watu wengi sana wanaimba kuhusu habari za Yesu. Kuna watu wengi sana ambao wanataja Habari za Yesu. Watu wengi ambao wamemkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao wanataja habari za Yesu, lakini hawajamfahamu Yesu hadi kitu kimoja kifanyike. Na hicho kitu ni kipi? Tutasoma tuone muktadha wa chakula katika fungu hili. Fungu la 28. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Sikiliza, hii ni ukuu vizuri. Eti yeye pia Yesu walipokabili kile kijiji, mahali ambapo sasa wamefika, sasa kila mtu anataka aingie sasa nyumbani kwake. Haya, Yesu akajifanya kwamba anafanya nini? Anaendelea na wao anawaacha wafanye nini? Waende zao. Wakamshawishi. Kumbuka huu muktadha pia kwa kitabu cha Mwanzo 18. Wale watu watatu waliokuwa wanaingia kwa Ibrahimu walikuwa wanaingia, walikuwa wanafanya nini? Wanapita. Ndiposa wakati mwingine tunaimba nyimbo ambazo hatuzifahamu, kwa sababu watunzi wale walivuviwa na Roho Mtakatifu kuangalia yale maneno ili wayatunge katika nyimbo. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru kwengine, usinipite. Sasa fungu la 29, fungu la 29, soma fungu la 29
29, neno la Mungu linasema,
linasemaje?
wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa walipokuwa wameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Aha.
Yakafunguliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Aha. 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 Asante. Eti walipofika nyumbani, Yesu akabariki mkate. Halafu, halo, tuko pamoja, lakini macho yao ambayo yalikuwa yamefungwa yakafunguliwa. Wakatambua kwamba walikuwa na Yesu muda huo mrefu wa kilomita 7, wanatembea njiani, wanatembea na Yesu. Kilomita 7 ni safari ndefu, na mnatembea na mtu hamjamfahamu. Kanisani kuna watu wametembea na Yesu miaka 20. Kanisani kuna watu ambao wametembea na Yesu miaka 10. Kuna watu wametembea na Yesu lakini macho yao hayajafunguliwa kumtambua huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Sasa kutambua Yesu ni nani kunatokea tu wakati utajifunza kula na Yesu. Kabla haujajifunza kula na Yesu, basi macho yako utakuwa unakuja hapa, lakini yamefungwa. Na Yesu haji na chakula chako. Yesu anakuja kula chakula chako. Wale ndio walioleta chakula. Yesu akakibariki. Angalia huo muktadha. Na walipotoka pale, ni nani aliwaambia kwamba waende kushuhudia? Soma fungu linalofuata la 31. Fungu la 31.
Yakafunguliwa macho yao,
Macho yao yakafunguliwa.
wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Kisha Yesu akatoweka.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani, na kufunguliwa na kutufunulia maandiko?
Wakaambiana.
Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 Wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli.
Aya, asante. Wewe kumbuka kwamba si maandiko ni muhimu, kusoma Biblia ni muhimu. Walisomewa lakini bado hawakuelewa. Kuna watu wamesomewa miaka mingi kanisani hapa, wamesomewa masomo lakini bado hawajamakinika, ni wabichi, bado ni wabichi, hawajafahamu. Sasa walisomewa lakini hawakuelewa, hawakushikanisha. Walishikanisha wakati Yesu wamekula pamoja, wameketi na kula pamoja na Yesu. Halafu Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kutoweka kulitokea nini? Walitoka nje wakaenda kuambia wanafunzi wa Yesu kitu kilichotokea. Wakaanza kuwa mashahidi wa Yesu. Kumbe tukijua namna ya kula na Yesu, namna ya kushiriki chakula na Yesu, basi hata vipawa vingine vinaanza kuchipuka vya kujua namna ya kuambia watu wengine habari njema. Umewahi kusikia habari ile ya kuambia watu habari njema, kupeleka habari njema duniani? Lakini itatokea vipi kama wewe haujajigundua? Itatokea vipi kama wewe haujakula pamoja na Yesu chakula? Chakula. Umewahi kusikia kisa kingine maarufu kati ya Esau na Yakobo? Muktadha ule umejengwa katika chakula. Unaona mwingine anabarikiwa na mwingine analaaniwa kwa sababu ya nini? Chakula. Chakula. Chakula kina mambo. Sasa tutaangalia pia mfano mwingine. Mfano mwingine ambao tumepata kuusikia, nitaunukuu tu, yule mjane wa Sarepta ambaye anapatikana kwa Wafalme wa Kwanza 17. Mjane yule wa Sarepta, Eliya anapomuendea, Eliya anaenda na chakula chake. Halo? Eliya anaenda na chakula chake? Hapana. Eliya haendi na chakula chake. Anaenda anamwambia hivi, enda niletee maji ya kunywa. Lakini wakati anageuka, Eliya anamwambia hapana, sio na maji ya kunywa, niletee na mkate. Mkate ni chakula. Uniletee na mkate. Mwanamke anaanza kutoa udhuru, anasema unajua hata hali ni ngumu. Anasema wewe fanya hivi. Maelezo hayo yote mimi sitaki kujua. Enda unitengenezee chakula, uniletee mimi kwanza. Ndio sababu tunasema Mungu kwanza. Sasa mwanamke yule pia akawa mwaminifu. Unajua uaminifu wa mtu. Mtu mwingine alisema kwamba ni wakati wewe mwenyewe upo Nairobi na hakuna mtu anakuona. Ni kitu gani utafanya pale Nairobi na hakuna mtu yuko, mtu anakuchunga? Hakuna CCTV. Eti ni wewe mwenyewe. Eti hapo sasa kuna alama ya uaminifu ndani yako. Sasa wakati wanawake wanapika pale jikoni, wengine wanakuja wanasema, sina appetite ya kula. Kumbe alionjaonja chakula, nyama ameonja vipande karibu vimeenda vipande 10 kwa tumbo. Sasa anakuja anasema, mimi sisikie kama kuna nini, niko na appetite ya kula. Mimi nikianza kupika mvuke ule uepuke hivi, mimi naona kama appetite sina. Kumbe ameonjaonja chakula jikoni pale akashiba. Sasa angalia, huyu mwanamke ni mwaminifu kweli. Anaenda anaandaa chakula na anamletea chakula kile ambacho kilikuwa ni cha mwisho. Cha mwisho. Biblia inasema kwamba chakula alikuwa amesema kwamba kimebaki mlo mmoja. Tule alafu tufanye nini? Tufe. Angalia mbaraka ambao unatokea kwa sababu ya yeye kukubali kushiriki chakula chake na yule stranger.
Matokeo yake mafuta ambao walikuwa wanapikia mpaka njaa ikaisha ya miaka 3 hayakuisha. Kila wakati walipokuwa wanaenda pale walikuwa wanapata salio, mafuta yamejaa, unga umejaa. Mimi sijui kwa nini watu hawajagundua namna ya kutumia chakula. Hata juma kama hili la maombi, kuna watu mgeni atakula wapi breakfast? Watu wanaangalia chini. Watu wanaangalia chini. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 10 fungu la 41 hadi 43. Nitanukuu tu kwa sababu ya muda. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nenda mfanye kazi, yule atakayewakaribisha awape angaa kikombe cha maji baridi, watapata thawabu ya nabii ambayo ni uzima wa milele. Muktadha mwingine wa chakula, muktadha wa chakula. Kama haujawahi kula na Yesu, ita mojawapo ya hawa wahudumu wale chakula chako. Wale chakula chako. Na nisingependa kusahau muktadha mwingine. Nisingependa kusahau muktadha mwingine. Muktadha wa Mwanzo 18. Muktadha wa Mwanzo 18. Nina nukuu tu, niende haraka. Mimi nilikuwa ninashangaa kwa nini Mungu alikuwa anasubiri ajenge muktadha wa Isaka kuzaliwa. Unajua Isaka anazaliwa katika muktadha wa chakula, ukarimu. Sijui kama unafahamu hilo. Kwamba Ibrahimu alikuwa ni bwenyenye, alikuwa ni tajiri sana, lakini sijui kwa nini muujiza huu ulisubiri kwamba Ibrahimu akaribishe wale watu wa Mungu, alafu aende zizini mwake atafute ng'ombe aliyenona mwororo na atafute unga safi. Yaani vitu ambavyo vinatajwa pale, vitu ambavyo vinatajwa pale ambavyo Ibrahimu alikuwa anafanya ni vizuri vizuri tu, ni vizuri vizuri tu. Unga safi, unga safi, unga safi, ng'ombe aliyenona zizini, alafu akawaandalia wale wageni, alafu akawaletea. Walipokula, kumbuka kwamba hawakutamka ile baraka kabla hawajala. Hawakutamka, walitamka ile baraka baada ya wao kula. Wakasema nini? Hata hawakusema, waliangalia tu wakasema, wakaona Ibrahimu ni hakuwa anataka pesa, alikuwa na za kutosha, hakuwa anataka ng'ombe. Unajua kuna watu unatembelea, unaona wacha niombee huyu mtu, pengine hali yake ya maisha ipate kuwa nafuu, lakini hakuwa anataka huo unafuu. Akaangalia katika ile boma, akaona hakukuwa na mtoto. Alikuwa anatamani kuwa na mtoto ambaye angemiliki ile mali yake yote. Yeye, wale wageni wakasema, mwaka ujao, mwaka ujao, a pronouncement was made. Next year, a time like this. Sijui kwa nini ule muujiza ulikuwa unasubiri chakula. Mimi sijui. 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 Next year, a time like this, mtoto atazaliwa hapa. Ndio Isaac akazaliwa, maana yake ni kicheko. Mama yake alicheka, ni mwanamke wa miaka 75, ambaye pia amepita umri wa kupata watoto, amefika menopause, akacheka. Ndio sababu maana ya Isaac ni kicheko. Sasa sijui kwa nini muujiza huu ulisubiri chakula. Mimi ninasema hivi, muujiza wako pia uko kwa chakula. Muujiza wako uko kwa chakula. Na angalia kitu ambacho anafanya. Hafanyi vile vitu ambavyo ni vibaya vibaya tu hivi, alafu akalishie wale wageni. Yaani anaangalia vile vitu ambavyo ni best. Angalia, wakati mwingine vitu ambavyo tunafanya vinapima Baraka yetu itakuwa kiasi gani, kama itakuwa ni hafifu ama hata tusipate. Tusome kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 20. Ufunuo 3 fungu la 20. Haraka sana. Ufunuo 3 fungu la 20.
20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Asante. Tazama nimesimama mlangoni, ninabisha. Sasa kazi yako, fungua mlango. Fungua mlango, Yesu ataingia. Na Yesu akiingia ndani yako, anakuja kufanya nini? Sijui kama mnashikanisha somo. Unaweza kukaa hapa lakini haushikanishi somo. Yesu anabisha. Yuko mlangoni anabisha. Na anaomba afunguliwe mlango, na akishaingia anakuja kula pamoja na wewe. Na anapokuja kula, anakuja na chakula chake. Si anakuja kula chakula chako. Kwa hiyo ni wajibu wako kutafuta chakula ambacho Yesu atakila. Katika himaya ya Wayahudi, evening meal, chakula cha jioni kilikuwa chakula cha muhimu sana. Ni chakula ambacho baba wa familia alikuwa anakaa na familia yake, wakihojiana, wakitafakari mambo yalivyokuwa katika siku nzima, kwa sababu siku ilikuwa na shughuli nyingi. Kwa hivyo muktadha huu, maneno haya yameandikwa katika muktadha huo kwamba lazima baba ale pamoja na familia yake. Hakuna kitu kilikuwa cha umuhimu mkubwa kama baba kuketi na kula na familia yake. Unajua siku hizi ndio ustaarabu umekuja kidogo. Zamani wanawake walikuwa wanaleta chakula mezani, wanarudi wanaenda kula jikoni. Wanaume walikuwa ni wakali. Haikuruhusiwa hata wale kutoka kwa sahani moja na watoto wao. Walikuwa wanatengewa chakula, wanakaa wenyewe tu, wanakula wenyewe. Lakini siku hizi kuna taratibu nzuri, watu wanaketi pamoja na kula pamoja. Sasa mualike Yesu apate kula pamoja nawe. Haya, tunasoma fungu la mwisho. Fungu la mwisho Malaki 3 fungu la 8, na ninaomba usome Malaki 3 fungu la 8. Msiseme mmezoea hilo fungu. Msizoee mafungu kwenye Biblia. Msizoee mafungu.
3 fungu la 8 Malaki, neno la Mungu linasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ehe, sasa simamia tu hapo kidogo, utaendelea kusoma. Eti mwanadamu anauliza swali, kwani sisi tunaweza tukamuibia Mungu? Hao? Mungu yuko mbinguni, tunamuibia namna gani? Na sisi tuko hapa duniani, tunamuibia namna gani? Inawezekanaje? Hawaelewi. Lakini wanasema mnamuibia kwa zaka na dhabihu, kwa zaka na sadaka. Endelea kusoma.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi na taifa hili lote. Leteni
Sasa tuende polepole. Eti nilisema nilipokuwa katika utangulizi, eti hata kile uko nacho kinaweza kikukala kile, yani ni wewe ulitenda. Sylvester. Kuna mtu anaitwa hapa Sylvester? Oh, hajafika.
Yaani wewe ndio ulienda kufanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi. Na huyu mwingine, huyu mshirika mwingine hayupo, lakini bado unalaaniwa kwa ile kazi ulifanya na ukatengeneza chumi, ukatengeneza pesa, lakini bado ukalaaniwa. Sasa inasema umelaaniwa. Chakula kinaweza kikakulaani. Chakula kilisababisha ubinadamu utumbukie kwa dhambi katika shamba la Edeni. Ni chakula kilichosababisha dhambi iingie ulimwenguni. Na katika huu muktadha tunaona kwamba tusipojua namna ya kudili na mambo ya Mungu tutalaaniwa. Endelea kusoma usikie kuna chakula kinatajwa hapo.
Leteni zaka kamili ghalani mwangu, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Achia hapo. Leteni zaka kamili. Haijasema ulete tu zaka, ulete zaka kamili na sadaka kamili. Kuna watu wengi, mimi nitasema kwamba hakuna mtu ambaye siye mtoaji, hakuna hata mmoja, hakuna. Lakini ukienda kuangalia upime mapato ya huyu mtu, mapato ya huyu mtu na kile anachotoa, unaona kuna shida hapa, sio kamili. Kama watu walikuwa wanatoa kamili, mngekuwa mnashangaa, pengine Yesu alikuwa amerudi. Alafu anasema leta zaka na sadaka kamili ghalani, ili kiwemo nini? Halo? Sasa chakula cha Mungu ni kipi? Chakula cha Mungu ni kipi? Pengine mtatoka hapa kabla hamujaelewa. Chakula cha Mungu ni kipi? Leteni zaka na sadaka ili kiwemo chakula katika ghala yako, katika ghala lake. Sasa Mungu anapokuwa anataka kula, anapata hakuna chakula ambacho umeleta. Anasema huyu alaaniwe tu. Kwa sababu miaka na mikaka wewe ni mtu ambaye unakaa mkono biriki, mkono biriki. Unajua nimekulia katika hii jamii na pia jamii ya Kiafrika, watu walikuwa ni wafugaji. Lakini wafugaji ni watu wabanifu, wabanifu sana. Sijui kama unajua hivi. Mfugaji halisi kabisa, yule halisi. Kuna watu hawakupeleka watoto wao shuleni kwa sababu pale kwetu kulikuwa na mzee mwingine alikuwa anasema, sasa kwa hao ng'ombe, alikuwa na ng'ombe zaidi ya 100. Mnasema niuze ng'ombe nipeleke mtoto shuleni. Kwa hao ng'ombe hao wote ambao unaona, ni ng'ombe gani ambao umedharau, ambao ninaweza kuuza nipelekee mtoto shule gani ambao umedharau? Muache mchezo. Unajua wale ambao walikuwa wanahimiza maneno ya masomo masomo walikuwa ni Wakristo, wanasema Wakristo wanasema me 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 me, na tena wala hawana hii na wala li. Leo hii familia zao ziko nyuma sana. Ndio pale kwetu tunasema wako third world, na wale ambao walianza kuabudu Mungu mapema wakajua namna ya kula na Mungu, wakajua namna ya kula na Mungu. Ndio yale majina makubwa makubwa mnasikia kwa redio. Ukiona vinaelea ujue viliundwa. Sasa kama haujajua namna ya kula na Mungu, hautajua namna vinaundwa, hautajua. Utakuwa kanisani hapa miaka na mikaka, mwisho wake utakosa baraka, utakosa baraka kwa sababu haujajua namna ya kuleta, kurudisha chakula, urudishe chakula cha Mungu. Kwa sababu sasa wewe haushiriki pamoja na Mungu, basi utaendelea kuwa vile vile. Hata wakati mwingine tunatamani kupiga hatua nyingine na zaidi. Wengine wanasema niombe Mungu afungue, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Na hali ya uchumi itakosaje kuwa ngumu Na wewe mwenyewe umeshindwa kula na nani? Pale Ujaluoni kuna sehemu inaitwa Chamugiwad. Yaani wewe umeshindwa kula na nani? Hiyo maana yake inamaanisha kula na marafiki, kula na marafiki. Wewe umeshindwa kula na Mungu na unasema maisha ni magumu. Si yataendelea tu kuwa magumu. Asubuhi ya leo ningependa kuwapa changamoto kwamba kila mtu ajigundue, ajue namna ya kula na Mungu. Juma hili la maombi tumepewa nafasi tukutane na Mungu. Hebu uende utafakari, unakula na Mungu namna gani? Utafanya kama vile Ibrahimu alivyofanya. Na wakati mwingine anasema, hey, wamesema tule na Mungu, unaenda unatafuta chochote chochote. Angalia hawa watu wote tumewasoma. Walikuwa wanafanya kile ambacho kilikuwa kinaitwa best. Kile kitu ambacho hakika haujatoa kikugusa moyo, usikie kwamba ni kama hata ni hasara umeenda, hakina baraka. Vile vitu ambavyo unatoa vinaitwa chochote chochote, hivyo huwa havina baraka. Na wakati mwingine, wakati tunaenda kutembelea kwa hii jamii yetu, wakati watu wanaenda kutembelea maviara, mama mkwe, eti mama mkwe wanaenda kumtembelea. Yaani unaona watu wanajipanga, wanajiandaa, hata kama hana fedha vizuri, ninunulie soda jirani, nifanyie huyu na mwingine hivi. Yaani wakati unaenda, hata kama hauna gari, unakopa gari. Hey. Unasema yani wakati unaenda ili mradi tu usidharauliwe na mama mkwe wako na baba mkwe, usidharauliwe. Eti wacha niende kizito. Wengine wanasema nikifika pale nionekane kwamba niko kizito. Alafu Mungu anakutembelea for one week. Wengine hata wanafunga mlango wanaenda. Wengine wanafunga mlango. Sasa kama wamefunga mlango, huyu atakula na Mungu kweli? Ulifunga mlango ukaenda, alafu Saturday utainua mkono useme wageni hawakunifikia. Hata Saturday ikifika, mimi nasema nilitembelea nyumba zote zote zote. Siwezi kusema kwamba kuna watu sikufikia, kwa sababu kama tulikuja tukapata mlango wako ulifunga, sasa hiyo ni shauri yako, kwa sababu pengine ile fungu la usinipite Mwokozi haujawahi kulisoma, na mimi nikienda sirudi nyuma, sirudi, nimeenda, kwa sababu wewe mwenyewe tutakaa kweli tukizunguka kwamba uko kwako tu tunarudi rudi tukitafuta kwamba utafungua mlango. Haya, kwani ulituandika kazi? Halo? Ujue enda utafakari pamoja na Mungu wako kwamba wiki hii utakula na Mungu namna gani? Utakula na Mungu namna gani? Na wakati mwingine mimi huwa ninakaa nyumbani pale kwangu, tukitaka kukutana na Mungu during camp meeting, during a time like this, unajua huwa tunafanya nini? Ninaangalia niko na watoto, watoto ni wazima, wanasoma shuleni. Wakati mwingine wakiombwa karo, sio kwamba wakati mwingine sipungukiwe, ninawalipia tu. Wakati mwingine ninapigiwa simu, kuna sijui nini na nini na nini, shule ziko na mambo mengi, hii na hii na hii, zingine za ghafla, eti wataenda sijui tu sijui wapi, sijui na nini, hata zingine huku umebajetia unatuma shilingi 3,000. Sasa zingine za ghafla. Na sasa hapo ulijua kwamba kuna juma la maombi, tutakula na Mungu. Unahesabu baraka zako ndio unatoa. Usiwahi kutoa kokote ambako hukupiga hesabu. Itakuwa wewe haujui kitu unafanya na haujui yule ambaye yuko hapa mbinguni, mnafaa kula na yeye namna gani. Sasa kama utakuwa unakula na Mungu mabaki, leftovers, Ndio unakula nayo sasa. Baada ya kufanya shughuli zako zote, umelipia watoto karo, wale wako chuo kikuu, umefanya wale wa secondary school, umewalipia mahitaji yako yote, umetimiza, umenunua nguo mpya, viatu vipya, kila kitu. Yani wewe ni consumer economy. Alafu sasa ile imebaki, nasema hata hivyo hii wiki tulikuwa tumebanwa sana. Wacha basi kwa hii bahasha niweke shilingi 500. Kumbe uwezo wako ulikuwa wa shilingi 10,000. Hiyo ya 500 yako itakuwa ni chakula unapimia Mungu, na kipimo kile kile unachopimia Mungu ndicho atakachokupimia. Lakini kama uwezo wako utakuwa ni wa huo, basi Mungu anaona katika roho, utapata baraka. Chakula kile ambacho unakula na Mungu umekipigia hesabu yake, itihesabu baraka zako. Nilitarajia kuona kwamba tungekuwa tumeuza hata mbuzi hapa, ng'ombe. Leo ni Jumatano, pengine zitakuja kesho. Nilitarajia tungekuwa tumeuza kuku, lakini pengine ni kesho ni Alhamisi, zitakuja kesho Alhamisi. Nilitarajia tungekuwa tumeombea hapa bahasha, pengine zitakuja kesho. Mungu abariki somo hili kwa jina la Yesu. Tuombe tukamilishe tu somo alafu tufanye maombi ya ziada. Baba wa mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu hakuna jina jingine mbinguni wala duniani ambalo kwalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Kuna baraka au laana katika chakula. Baba wa mbinguni, utufundishe namna ya kushirikisha chakula katika huduma yako, ili tubarikiwe sana na ili tuzinduke na huduma mbalimbali ambazo zitaleta mwamko mpya katika kanisa lako. Tufundishe Baba wa mbinguni namna ya kukileta chakula katika ghala lako, zaka na sadaka, ili kiwemo chakula katika ghala lako. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.